Zakayo Eric Ngava Odera ambaye amechukua nafasi yake Roma. Eric Zakayo Ngava sasa analeta Kotiama. Ukimjua sana utamwogopa. Yves Kotiama Junior, goli lake la sita ile analipata msimu huu. Alipoteza mali Brian Odera. Eric Zakayo Ngava alikuwa mkarimu kabisa kumwandalia pass Yves Kotiama Junior. Allen Ngeleka ameishia kunyanyua mkono mithili ya afisa wa trafiki, lakini tayari magari yamepita bwana, afisa watu washapita huko. Kenya Police katika ardhi ya nyumbani wanatangulia hapa, ambaye alisajiliwa kutoka Soy United. Eric Zakayo Ngava, kichwa bomba! Wazee wa fimbu na fimbu, ng'ombe ameingia kichinjioni, hukumu yake ni moja tu, tayari amesalimu amri. Nyama ya Idul Fitri inaanza kuandaliwa sasa. Wazee wa fimbu na fimbu kutoka Congo Brazzaville, Chaki Ndeke Boamba anapata goli lake la kwanza ndani ya uzi wa Kenya Police. Hii itampa nguvu kabisa Boamba Ndeke Jake. Eric Zakayo Ngava yule yule aliyompatia pass kwa goli la kwanza kufunga, ndiyo sasa anahusika tena kuleta pass ambayo inampa Jackie Ndeke Boamba nafasi ya kuweka chuma cha pili na kwenda kupiga knee slide pale, nyasi zinaruhusu.
Kubwa kipindi cha kwanza, magoli yake amepata kipindi cha kwanza na ukasema ni kitu ambacho amekifanyia kazi, lakini papo hapo ameruhusu na goli kipindi cha kwanza kunako dakika 13.
Ni kweli ndio hali ya mpira, tumejipanga, lakini nao wamejipanga zaidi, so wamepata results. Tuna appreciate wamepata results, so tunajipanga kwa mechi zinazokuja.
Kwa hesabu zako unahisi wapi coach ndio mlikwenda ndivyo sivyo mkapoteza alama siku ya leo?
Nafikiri football ni game of mistake. Kuna mahali unakaba, kuna mahali unafanya nini, una hesitate na wao wanapata nafasi. Wamepata nafasi kipindi cha kwanza wakapata hiyo goal, na sisi tukapata nafasi kama mbili tukapoteza. So ni vitu vya football, tutavifanyia kazi. Na kipindi cha pili wakapata goli ya pili. So ni football, tutajipanga tuone next match inakuwaje.
Naam coach, umezungumzia kuhusiana na makosa kipindi cha kwanza. Safu yako ya shambulizi imekuwa butu kabisa, huku pata hata kuweza kulenga shabaha mara moja kwa faida ya shot on target. Franco huya hatukumuona kipindi cha kwanza, Orute hatukumuona pia vile vile kipindi cha kwanza.
Nafikiri ndio kama ambavyo nimekuambia, ni hali ya football. Tumejaribu kwa plan zetu na wao plan zao nafikiri zilikuwa juu zaidi yetu. So hakuna problem, ni vitu vya kawaida, football inakuwa hivyo. Sasa tunajipanga kwa next match na kitu gani ambacho tukakifanyia kazi zaidi ili kiweze kimarika.
Unajipanga kwa next match, kitu gani unakwenda kuhakikisha kwa umeona mistakes ambazo umeweza kufanya, wapi hasa unakwenda concentrate nako kuweza kurekebisha?
Nafikiri football marathon, na kama unaona kutoka tu na coach Malala, hii ndio first match tunapoteza. So hakuna problem, ni vitu vya kawaida, tuna appreciate, tunajipanga, ndio nakwambia next match utaona changes kubwa. So hakuna problem, ni vitu vya kawaida, tuna feel kwa sababu tumepoteza, tuna feel vibaya, lakini tutajipanga kwa mechi ijayo kwa makosa ambayo yamefanyika ili tuyarekebishe.
Hakuna problem coach, kila laheri.
Asante sana.
Coach, good game, alama tatu zipo mkomani, magoli mawili, lakini kwa tathmini yangu umepata nafasi chungu nzima katika mchezo siku ya leo. Unahisi ulikuwa na haki ya kuweza kupata ushindi na magoli mengi zaidi ama kwa mbili unaona kwapo iko sawa kabisa?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, pili ndashukuru wachezaji. I think leo wamekuwa na display nzuri sana. Vile tu umesema tumepata chances mingi na hiyo ndio imekuwa major undoing yetu, ku create chances but not converting them. But I'm happy to leo tume manage ku convert mbili, game ya mwisho tuli convert mbili. I think we can do more. Hiyo ni kuambia tu kuwa na professional attitude, kwa sababu saa ingine wana take it too easy. Unaona kama leo kuna chances mbili Bandari walipata mzuri sana, na si kwa sababu ya wao kufanya kazi, but sisi kuwapatia hizo nafasi. So mi nashukuru leo kwa hiyo tumemanage kuweka hiyo clean sheet. I think our keeper amefanya very good job, na kuendelea mbele ni lazima tuweze kutumia hizo manafasi so that at least hata timu ikikamba kifunge hata moja, mnajua mko safe. But hiyo ni kitu ambayo tutazidi kuwa con, na nashukuru kwa sababu saa hizi kufikia mahali wamefika, Mabao zilikuwa nadra, but sasa tumeanza kuzipata na hiyo inamaanisha ni kitu positive.
Na kocha, umemsikia mlinda lango wako Ogembo, mechi yake ya tatu baada ya kuumia kwa Job Ochieng na ya tatu hajaruhusu goli one on one, tumeona leo pia ameweza kuokoa.
Yes, I think amekuwa outstanding na mi naomba endelee hivyo hivyo. Amepata nafasi, amechukua, so ni kwake sasa, yeye mwenyewe atajiangalia, na I think mi nasema for a young keeper for the first time anacheza katika Premier League, manzee kongole kubwa sana na azidi kufanya hiyo kazi.
Na coach, short break kama sio short break unakwenda kwenye kombe la shirikisho, lakini wapi haswa tutarajie kuwa unakwenda kuhakikisha kuwa unapambana zaidi ili utakapokuwa unaweza kurudi mambo yanakuwa zaidi bora kwako?
I think kwa saizi kuna ile kazi ambayo tumekuwa tunafanya as a team na hiyo ni kazi ambayo saizi imeanza kuonekana. Nasema imeanza kuonekana mapema kwa sababu ya ile cooperation ambayo tumekuwa nayo katika team, ofisi, management, funds. I think imekuwa ni mzuri sana. Hiyo inasaidia nini? Inasaidia motisha yao vijana, na mimi naomba waendelee kutupatia morale. Saizi tunaenda katika hiyo Mozzart Cup which also ni important sana kwetu, na lazima preparation yetu iwe nzuri, na sana sana nitaangazia bado kuweza ku manage ku keep clean sheet na at least bado tuweze kupata hizo mabao, kwa sababu of course najua timu tunaenda kucheza nayo ni si timu rahisi, ni timu iko na historia yake, lakini kwetu nadhania itakuwa mazoezi nzuri ya ligi.
Asante sana coach na kila laheri.
Karibu, asante.